We kweli wataka kumpa mtu nasiha, mwite kando, mkalishe, si mbele ya macho ya watu, mwambie hivi unavyofanya si sawa. Lakini pindi unapompatia nasiha mbele ya watu, ulama wanasema hiyo si nasiha, hiyo ni kuaibisha na kufedhehesha na kuazirisha na kumtangazia mtu aibu yake. Sasa wewe kama kweli wataka kumpa mtu nasiha, usifanye hivyo. Bali hata katika nyumba yako, watoto wako, mtoto amekosea, ikiwa ni mtoto mkubwa, usianze kumtangazia mbele ya wadogo wake. Mwite kando, mwanangu, hivi na hivi na hivi si sawa. Usimwaibishe mtoto wako mbele ya ndugu zake, kwa sababu ulama wanasema pindi unapokuwa na tabia ya kumpatia nasiha mtu kando, inakuwa ni wepesi yule aliyepewa hizo nasiha aikubali na aipokee. Lakini pindi unapomtangazia na unapomsemesha mbele ya watu, inakuwa ni vigumu kukubali, kwa sababu hii nafsi ni ya shari, atakataa na ataendelea pale pale, hata kama yajua maneno yako ni ya sawa. Sasa wewe jiulize, hamu yako ni kufikisha ama hamu yako ni kufikisha na huyu mtu abadilike? Ikiwa kweli hamu yako ni kufikisha na kumpa nasiha na kutaka huyu mtu abadilike, basi usimtangazie mbele ya watu, mwite kando na umzungumzishe kando.